Tuelekee kaunti nambari 17 ambapo msafara wa Safaricom Sambaza Furaha umefululiza hadi huko Makueni hii leo. Msafara huo utapitia miji ya Salama, Emali, Makindu, Kiunduani na Kibwezi. Mwanahabari wetu Maryanne Nyambura yuko katika kaunti nambari 17 na tunaungana naye mubashara kwa mengi zaidi. Maryanne, habari za Makueni? Maryanne, uko hewani sasa moja kwa moja, tueleze. Naam.
Naam, shukran Swale. Tuko eneo la Emali, kunradhi, mojawapo ya maeneo bunge eneo hili ama kaunti ya Makueni, ambapo msafara wa Safaricom Sambaza Furaha umezidi kufululiza katika maeneo tofauti eneo la Ukambani, hii ikiwa ni siku ya tatu na hii ikiwa ni wiki ya mwisho, na swala hili ama ziara hii ikifika tamati wiki hii, basi nitakuwa nikizungumza na baadhi ya wale washindi. Kumbuka Safaricom imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa ina wazawadi baadhi ya wale wateja wao. Kwa hivyo moja kwa moja nizungumze na Benson ambaye amejishindia kuku ya Krismasi. Benson, tuanze na pengine uweze kutueleza unahisi vipi kuhusiana na kushinda ushindi huu na vile vile wito wako ni gani hususan wakati huu?
Kwa majina ninaitwa Boniface Maingi Maweo ama Maingi kutoka mahali panaitwa Masombango. Sasa mimi nimeshinda kuku kupitia Sambaza Furaha na Safaricom na Musyi FM na sasa nimeshukuru sana ni Safaricom na kusambaza raha na kupea watu kuku. Unaona sasa mimi naendanga na wheelchair. Na sasa mimi nimeshinda kuku ya kukula Christmas pamoja na familia yangu. Kwa hivyo mimi ninashukuru Safaricom sana kwa kupea watu sikukuu na kusambaza raha pamoja na Radio Citizen na Musyi FM. Uko pamoja na radio iko pamoja na Radio Citizen na Musyi FM. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa hiyo kampuni yote kwa sababu ya kupea watu sikukuu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kwa watu wa Safaricom kupea watu sikukuu. Unaona mimi naendanga na wheelchair, si kwa mimi na kuku na ama sikukuu, lakini juu sasa ya Safaricom na kukuja kwa Safaricom Emali nimepata kuku. Kwa hivyo nimefurahia sana. Asanteni sana Radio ya Musyi FM, Safaricom na Citizen. Nimeshukuru sana.
Nikuulize, pengine kuku hii utasubiri hadi msimu wa Krismasi ama siku hiyo ya Krismasi ndio utaichinja na familia ama utaitumia sasa?
Hii kuku sasa ninakula wakati wa Christmas, nisikia furaha sana kwa sababu ya Safaricom. Yeah, pamoja na familia. Hii kuku nitakula pamoja na familia yangu. Ninafurahia sana Safaricom na Musyi FM na Radio ya Citizen.
Asante sana.
Asante.
Haya, nashukuru sana. Pengine kwa sasa akiweza kupata mtu ambaye ataweza kumfikisha upande mwingine, niweze kuzungumza na miongoni mwa wale wa Safaricom. Pengine uweze ukianza na jina lako, pengine uweze kutueleza ujumbe ni gani kwa Wakenya wakati huu. Tunajua msafara huu ama ziara hii inatamatika wiki hii, pengine ujumbe ni gani kwao na kwa wale ambao pengine hamjaweza kuwafikia, mtaweza kueleza nini?
Naam, asante sana. Kwa majina naitwa James Langat, nimetoka katika kampuni ya Safaricom. Tuko na furaha sana kwa kujiunga na wananchi wa Emali katika Sambaza Furaha hii Krisi na Safaricom. Tunawashukuru kwa miaka 24 ambayo wamefanikisha hii kampuni ya Safaricom, na tunashukuru tena wateja wetu milioni 34 wa M-Pesa. Tuna M-Pesa ni huduma ambayo ni shwari, salama na ya kuaminika, na himizo tunalo leo ni kwa wateja wetu wajikinge na utapeli. Safaricom haitakupigia simu kukuitisha namba ya National ID ama kuitisha PIN yako ya M-Pesa ambayo ni siri yako. Na tumefurahi sana kujiunga na wananchi wote wa Emali kuwaletea Sambaza Furaha na Safaricom. Asante.
Pengine kwa wakati huu tunajua kuwa zoezi hili ama ziara hii inatamatika wiki hii. Wakenya watarajie nini zaidi kutoka kwa Safaricom ikizingatiwa kuwa hii ni miaka 24 na sasa mwaka ujao watakuwa wana mark 25 years?
Asante sana.
Na so kwanza tumejifurahisha sana kuona vile wateja nchi yote wametokea kusherekea nasi hii miaka 24. Tunawahimiza kwanza ya kwamba miaka 25 ambayo inakuja mwaka ujao utakuwa wa kufana zaidi, na tunajua tutasherekea kabisa na wateja wetu na tutaendelea kuimarisha huduma zetu kwao, kwa wateja wetu. Asante.
Asante sana. Vile vile pia kumbuka kuwa ama ziara hii ni kwa ushirikiano pia na Radio Citizen na vile vile Musyi FM ama kampuni ya Royal Media Services kwa jumla. Pengine nizungumze na mkuu wa kitengo cha Radio Citizen aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na kwa wale mashabiki wao, pengine utaweza kueleza ujumbe gani na wateja kwa jumla wa Safaricom.
Maryanne, nitaweza kuelezea wale wateja wetu wengi, wasikilizaji na mafans wetu kuwa tuko njiani na lengo kuu haswa tunajua kwamba kesho ni holiday na tuko msimu wa Krismasi, na kwa kweli bado lengo kuu ni kusambaza furaha na Safaricom Krisi hii, na tunawaambia kwamba tunakuja hapa. Tuko Kibwezi sasa, tumepokelewa na mbwembwe, furaha nyingi, shangwe nyingi, na of course wasikilizaji wengi na wateja wengi wa Safaricom ambao wamekuja kwa minajili ya kushinda na kuona vile vile watangazaji wa Radio Citizen Chemichemi ya kweli, watangazaji wa Musyi FM wanaowapenda, wanaowasikia tu kwa redio, lakini sasa wamepata kuona wengi kwa macho tu. Nimekutana na msikilizaji mmoja ambaye kwamba tumewasikia mara nyingi, tumefurahi kuwaona pia. Na sisi pia tunafurahia kuwaona. Tunafurahia pia kuwaletea zawadi kemkem ambayo tumebeba kwa ushirikiano mkubwa na kampuni kubwa ya mawasiliano ya Safaricom. Na sasa hivi tuko Kibwezi, tunaelekea maeneo ya Kiunduani, tutapitia Kibwezi pia, tutapitia Makindu pia, na pia sehemu zingine kule mbele tukielekea maeneo ya Voi. Tunaelezea wasikilizaji wengine na Wakenya wengine watungoje, tunakuja na tunakuja na ujumbe mzito kutoka kwa kampuni ya Safaricom kwamba msimu ni wa Krismasi, tafadhali tuwe waangalifu. Matapeli wako wengi sana. Msimu huu ndio watu pia wanatafuta. Kwa hivyo nao pia uwe chonjo, uwe makini, usiibiwe kwa haraka. Uwe chonjo, uwe makini, upate kuchukua zile offers za Safaricom kama vile tunukiwa, uenjoy talk time, uenjoy data ya bei rahisi. Pia tunasema kwamba uwe mwangalifu pia kama vijana, kuna chances, nafasi nyingi za vijana ya kuweza kunufaika na kuenjoy msimu wa Krismasi kama vile Esuk. Na pia tunasema kwamba ujumbe mzito tunatembea nao kwamba ni wakati watu wanahama kutoka Katululu wanaingia smartphone. Kwa hivyo kuna vitu vingi, manufaa kubwa kwa kila Mkenya ambaye anasikiza, kwa kila Mkenya ambaye anajitokeza kuweza kunufaika leo hii msimu huu ambapo tunazunguka na msafara huu mkubwa wa kusambaza furaha na Safaricom msimu wa Krismasi. Pia utapata kuona watangazaji wako, wasanii tuko nao kibao. Kwa hivyo hebu tungoje, tunakuja kwa mbwembwe na furaha yote.
Naam. Naam, shukran basi.
Yes.
Haya, huyu ni kaimu mkuu wa kitengo cha Radio Citizen Tina Ogala akiweza kutueleza mengi zaidi kuhusiana na msafara huu kutoka hapa eneo la Emali. Msafara huu unaelekea eneo la Makindu na kisha Kiunduani na mwishowe Kibwezi. Tutakuwa papa hapa kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye kuhusiana tu na si wale ambao wameshinda peke yake, ila swala la kuwaelimisha na kuwahamasisha wateja wa Safaricom kuhusiana na huduma za Safaricom.